اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillahi sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani wa akhwati fillah, uhayikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Amma baada ya kumshukuru Rabbu Jalla Jalalu, vipenzi vya Mtume Muhammad, vipenzi vya Allah, wasikilizaji wetu, Mwenyezi Mungu awarahamu, Mwenyezi Mungu awahifadhi, Mwenyezi Mungu awahurumie, Mwenyezi Mungu awafanyie kila lile lililokuwa zito liwe lepesi na kila lililokuwa lepesi liwe lepesi zaidi. Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie wasiokuwa na wake wapate wake walio wema, wasiokuwa na waume wapate waume waliokuwa wema. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Na wale ndugu zetu waliokuwa vitandani, waliokuwa na maradhi, Allah awaafu insha Allahu Taala kwa idhini yake na huruma yake. Mpenzi mfuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV, tuna dua tunataka kuieleza. Kuna siku tulisema dua ya kurudisha uchawi au uadui kwa mwenye nao. Yani dua hii ukiisoma kwa muda wa siku 21 mfululizo, siku 21 mfululizo, na ikifeli siku 21 nenda mpaka siku 41 mfululizo. Wallahi thumma wallahi, nawaambieni huo uchawi, hiyo sihiri itarudi kwa mwenye nayo, sio maskhara kabisa. Na hapa wewe hufanyi uchawi, ni aya tu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala alizoziweka kwenye Qur'ani, zisome. Siwaambii maskhara ndugu zanguni wapenzi watukufu. Tumefanya dua hii, simtaji jina, yani mtu yuko Uingereza huko alikuwa na mashaka fulani fulani, sitaki kuyataja jina, akatuambia maalim, naomba hebu mfanyeni dua. Basi tumefanya hii dua kwa idhini ya Allah, ule uadui umerudi, nusu ya uadui umewarudia wale wenyewe, bado haujaisha. Maana mimi nazungumzaga kweli, sio kwamba walipona moja kwa moja uadui uliondoka. Nusu ya uadui urudi. Jiulize, nusu ya uadui umewarudia kwa walioutuma, watakuwa na hali gani? Allahu akbar. Na nusu ya shifa wameipata wale watu, yani nusu ya shifa wamepata na nusu ya uadui umerudi kwa wenye nao. Balaa zito limewakuta huko. Na mpaka sasa sijawauliza wana miezi sijui mingapi, sijui una miezi karibia mitatu, sijui inakwenda minne, lakini Mungu kawashughulikia kwa namna anavyojua yeye. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu anasema iogope dua ya mwenye kudhulumiwa. Unapomroga mtu, unapomfanyia mtu sihiri, ujue kwamba unamdhulumu haki yake ya uzima. Sisi tunajua kudhulumiwa, mtu adhulumiwe nyumba, adhulumiwe pesa, adhulumiwe gari na kadha wa kadha, lakini kuna kudhulumiwa afya, kuna kudhulumiwa, yani mtu anadhulumiwa afya yake inadhoofishwa, mtu anadhulumiwa mali zake zinapukutika siku mpaka siku, lakini sio kwa kuchukuliwa, yani kwamba mafanikio yake yanashuka siku mpaka siku. Mtu ilikuwa kila mwaka anakwenda hija kumzuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini inafikia hatua mpaka cha kukila shekhe hana. Huyu kadhulumiwa na wachawi. Sasa kumshtakia Mungu kwa dua ya mtu aliyodhulumiwa inakwenda haraka kuliko maelezo. Sasa sisi tukafanya, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla aliwashughulikia, aliwapa kibano wale walioifanya ile dhulma ya kuwadhulumu hawa familia hii ambayo ipo kule nchini Uingereza. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla tunamuomba na sisi atuhifadhi na dhuluma hizi na maadui hawa. Ndugu mtazamaji, leo nataka nikupe hii dua. Ni ngumu kidogo, lakini insha Allahu Taala kaa chini. Muislamu kaa chini, wallahi kaa chini. Muislamu kaa chini. Na nukuu msemo wa Shekhe Rusaganya, Mwenyezi Mungu Amuhifadhi, hafidhahullah, Allah amuhifadhi, anasemaga msemo mmoja: Muislamu usiandamane, Muislamu usihangaike, andamana kwa Allah. Muislamu hata kupiga kelele kwa viumbe, piga kelele kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaa chini, andamana kwa Mungu, dua zipo, mwelekee Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nimedhulumiwa kadha. Sisi Waislamu hatukai chini tukamshtakia Mungu mashtaka yetu. Qurani yetu inatosha sana Sheikh. Ikiwa ukisoma maneno haya kwa uzito wake, mtu akiwa mwanga anaungua, anatoka moshi sehemu za siri, sehemu za puani, sehemu za masikioni. Yaani wewe hujamchoma moto, yeye unasoma huku maneno ya Allah, yeye anatoka moshi sehemu za siri, anatoka moshi sehemu za puani, tundu zake zote za mwili anatoka na moshi. Allahu Akbar. Jiulize Muislamu, wewe uko wapi? Mimi nikuambie kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaa chini Muislamu, muombe Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu hivi, sisi hatujakaa chini tukamwomba Allah ile kisawa sawa. Yaani mtu akakaa akasema ya Rabbi ninakuomba. Waombaji wote wasanii, mtu ana mashetani ya kijini, yeye ndo bingwa wa kutupia watu mashetani wa kijini, yeye ndio bingwa wa kusakizia, yeye ndo fitna, yeye ndio balaa, alafu kae chini unamwomba Mungu. Shekhe, tuache maskhara kidogo. Sasa leo nikopo nataka niwaeleze hii dua subhanallah ambayo tuliisoma, dua yenyewe tulisoma hii hapa, isikilize. Ni maneno tu ya Allah, hakuna kuchinja kuku hapa, wala hakuna kitambaa chekundu hapa, wala hakuna kwenda kwenye mti mnene, wala kwenye mapango, wala kwenye bahari, wala kwenye makaburi. Cha ajabu wallahi, Muislamu yu tayari kwenda kuzungushwa makaburini saa 8 ya usiku, hata mfululizo mwezi mzima, lakini ukamwambia kaa chini soma maneno haya matukufu, au mtafute shekhe anayejua kuyasoma maneno haya, na we kaa chini akusomee maneno haya, uadui utarudi, hayo mambo yatafunguka, hayo maradhi yataondoka. Muislamu hayuko tayari, yupo tayari kuibiwa tu shekhe, akiambiwa lete kitambaa chekundu, lete kitambaa cheusi, lete sanda, lete kadha, lete kadha, yupo tayari twende makaburini saa 8 ya usiku kwa muda wa mwezi mmoja, yupo tayari. Lakini hayupo tayari Muislamu kutia udhu akakaa chini akamnyenyekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili hiyo, ndugu yangu mtazamaji, dua yenyewe ni hii hapa ambayo nitakuelekeza. Ndugu mtazamaji, jambo la kwanza unatakiwa ulete as-salatu ala nabi. As-salatu ala nabi, msalie Mtume sallallahu alaihi wasallama mara 1000 au kuzidi mara 1000. Nikisema hivi simaanishi kwamba mara 1000 ni lazima iwe mara 1000. Mimi nakueleza jambo ambalo mimi nimefanya kwa njia hiyo, na wewe ukitaka fanya. Ukizidisha itakuwa bora zaidi. Na wala ukizidisha sio kwamba ndio dua imeharibika haijafaa. Mshanifahamu eh? La, lakini fanya kwa ile ambayo mimi nimefanya nikaona matokeo, na wewe fanya. Msalie Mtume zaidi ya mara 1000. Hata ukimsalia Mtume mara 10,000 tena itakuwa bora zaidi, na hiyo dua ndio itakuwa mujarabu zaidi. Tumefahamiana ndugu mtazamaji? Msalie Mtume sallallahu mara 1000. Leta istighfar. Istighfar yenyewe leta ile la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin zaidi ya mara 1000. Alafu ukitoka hapo utasoma la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Isome zaidi ya mara hiyo, utaisoma mara 100. Alafu ukitoka hapo utakuja kusoma aya katika Suratul Mulk inayosema tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tabaraka, hiyo utaisoma mara 1000 au zaidi ya mara 1000. Lakini anzia kwenye 1001, 1001 kwenda mbele. Hizi ni aya ndugu zanguni za Allah subhanahu wa ta'ala, zisome, sio labda hadithi sio nini. Maana ukienda kwenye hadithi atakwambia hiyo dhaifu hiyo, au sivyo? Atakwambia hiyo bana maudhu, hiyo bana sijui hivi. Lakini mimi nakwambia soma haya maneno ya Allah. Msalie Mtume zaidi ya mara 1000. Leta istighfari la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimina zaidi ya mara 1000. Alafu leta ile la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu zaidi ya mara 100. Ilete mara 101. Ukizidisha alhamdulillah, sio vibaya. Na humo humo ndani kuna dua, kuna adhkari utaisoma. Ukiitumbukiza adhkari hiyo Kama ni mgonjwa, kama ni mtu anakufuatilia kwa uadui wa kichawi, huyo mtu hawezi kumaliza raundi ya siku 7 biidhnillahi alkarim, atakufa kama ni mchawi. Na kama si kufa, basi atapata maradhi mazito, ataomba bora afe kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV, mpiga picha wangu ananiambia eti muda hautoshi. Allahu akbar. Sasa tumesema salatu ala nabi zaidi ya mara 1000 na istighfari, lakini tumia ile la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimina zaidi ya mara 1000, ukiwa una udhu wako, ukiwa safi, ukiwa sehemu yenye utulivu, kama ni ndani kwako kaa ndani kwako, na vizuri kaa nyumbani kwako, tafuta usiku. Mambo ya simu zima, zima simu yako, alafu fata huu utaratibu: salatu ala nabi zaidi ya mara 1000, istighfari hiyo niliyoieleza, na la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, kisha utasoma ya mumitu ya mumitu ya mumitu ya mumitu ya, utasoma jina la Allah ya mumitu kwa nia maalum. Ya mumitu hii utaisoma, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV, utaisoma hata mara 3000. Mtu akisikia mara 3000, akisikia mara 1000, anaona mara nyingi, anaona kama masaa mengi yatakatika. Shehe, ya mumitu 3000, 4000 ni risali moja tuna dakika zake kama 10, shekhe umemaliza. Kwa yule mtu mwenye spidi ni dakika 80 tu, shughuli imeisha. Muislamu, mbona kwa mvivu? Kwa ajili hiyo usiache kufuatilia, tutakuja kumalizia kipindi kijacho insha Allahu taala hii dua, na wallahi ifuatilie hii dua, utafanikiwa nayo biidhnillahi alkarim. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, afwan kwa kukutisha, lakini kutokana na management yetu au management iliyopangwa hapa, kutokana na utaratibu wa vipindi kwa namna ya kuvirusha unapatikana uwepesi zaidi kutokana na hali yetu sisi wenyewe. Ndugu mtazamaji, utatuia radhi, lakini tunasema mwendelezo unakuja tena, hautachukua muda mrefu. Fuatilia kipindi kijacho. Hii dua ni muhimu sana, muhimu sana kurudisha uadui kwa mwenye kukuletea uadui. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.
Ndugu mtazamaji wa Maalim Shabani Online TV, changia sasa upatikanaji wa vifaa mbalimbali. Tuna uhaba wa vifaa kama vile laptop, kamera. Changia sasa ili iwe sadaka tunjalia yako kupitia namba 0755782478. Jicho lako fahari yetu. Allah awalipe kila la kheri.